Kuona vile kaingia kwenye gari mbio na yeye, kwa sababu yeye na yule Mzaramu wamemfokoa yule mwingine pale.
Mm.
Unaona Babu Sefu mbio na yeye gari, ajifanya kama naye kavamia, kumbe yeye ndo alowaleta pale.
Mm.
Unaona Babu Sefu, yule jamaa unaambua Kituruki, si mimi nikatoka kule, yule mshikaji alikovunjika mguu nikaja mpaka hapa kwenye viluva vile vya ukuta na chunguli, na muona yule Mturuki yule anamwamsha yule Mturuki mwenzie.
Alizimia.
Kamwamsha mpaka akamgeuza juu hivi. Babu Sefu huyo ndo niliona first ID ya mtu kumjaza hewa mwenzie.
Mm. Alifanya vipi?
Akamwekea mdomo na mdomo, akawa anampuliza huku pumzi pua kaibana ile pua, anampuliza hewa, pulizia hewa, pulizia hewa, kampulizia hewa mara tatu.
Mm. Kaibana.
Mara ya tatu yule ndo anaamka. Kuamka lakini kashika hapa hapa namchungulia kwenye lufa.
Anauma.
Hakuona tayari wameshasimama hao, wanaanza kujisafisha safisha nini. Mimi nikarudi kwa ule mshikaji wangu nikamwambia sasa inakuwaje? Ambia tutoke humu. Manake kule kuna ukitokea geti la hivi kuna unakwenda Kinondoni shamba.
Mm.
Bwana nikamshika nikamuinua, tukawa tunadema dema kwenye yale makaburi titi mpaka mlangoni kule. Tukatokea mlangoni. Sasa hapa itakuwaje? Bwana mjomba, mimi sina cha kukuambia hapa, mimi nafanya mpango naende Mwananyamala hospitali, si mradi umenitoa hapa barabarani. Mimi mtu yote atanitaita gari au mwenye pikipiki atanichukua au nitawatuma watu nyumbani kwetu, kwa sababu yeye kwao ni pale pale Kinondoni shamba.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nakuacha. Ananiambia mradi niko nje makaburi, poa rafiki yangu. Mimi huyo ta. Nikamwacha Babu Sefu. Kumwacha mimi nimekuja zangu. Kumwacha tu nikarudi zangu ku mtaa wa Wibu, katika kituo cha station ya Manyanya ya Babu Sefu. Mpaka pale kituoni watu Babu Sefu, daladala inapita hapo, watu hapa hapa wanavuta.
Mm. Manyanya pale.
Ilivyokuwa, lakini sio sasa hivi.
Sasa hivi hamna.
Sasa hivi wamesafisha polisi.
Mm.
Ukienda Manyanya pako vizuri pametulia. Nikarudi mpaka pale kama saa tatu tatu hivi, nikaangalia watu naona shwari. Kenda kwa yule Lamwai, vipi Lamwai? Poa, hamna message yule, hamna hapa, mbona shwari? Poa Lamwai, nitembezea unga, navuta unga. Nyuma yake kuna BM saluni ambao wananyoa nywele.
Nywele.
Basi mimi nikachukua ile dola 50 nikazunguka ule mtaa wa nyuma wa BM saluni. Kuna mshikaji pale ana change dola black market yani.
Mm.
Kwenda pale nikampa ile dola 50 ile. Kumpa dola 50 alinigea kama 80,000. Alinipa 80,000 Babu Sefu. Nikakunja hela nikatia mfukoni nikarudi zangu mtaa wa Wibu. Nimekaa na ule mshikaji wangu Lamwai. Bwana Pushe yuko wapi? Anambia huyo hapo Mazaga huyo. Wewe mjomba tugee kete hapo. Kavuta kete pale Babu Sefu kama shilingi 20,000 hivi. Inakuwaje? Mara sasa ndo anatokea mshikaji, bwana kule mtaa wa Mazaga kule bwana kuna watu wamewakaba wazungu sijui Waturuki wale. Wamewakaba kinoma noma. Mshikaji mmoja pale anambia anaongea yeye, mimi wala siongei. Wewe ukiona wazungu wameingizwa ule mtaa gereji ujue ni Karume huyo. Kawatoa huko mjini huko, kawaleta huku. Nikaona kumbe hao wanamjua yule jamaa Karume kwamba ni michezo yake.
Michezo yake.
Basi kala unga ni kala unga wangu. Yule Lamwai anambia MTA usende lala makaburini leo.
Mm.
Bora tulale hapa hapa wote.
Mm.
Yaani ukilala makaburini ujue kesho wewe ustabei. Yaani leo wazee lazima waje usiku. Alafu ubaya wake mule makaburini dakika 2 unajivunja mguu.
Mm.
Manake makaburi yamebanana hivi sasa, yani wewe unaweza kuruka kaburi mpaka kaburi.
Kaburi.
Ukiteleza mguu ukiingia tu Babu Sefu unauvunja. Nikamwambia Lamwai poa, au wanawacha tulia. Tulia pale unakuta unga nini. Sasa usiku mle Babu Sefu kunajazana machizi hivi. Na wale waliokuambia walikuwa wanaitwa Jozi huyo, King Mswati huyo.
Mm.
Huyo alikuwa akipita mule akimkuta mtu anavuta cocktail ambaye hamjui ujue anapora. Mtoto dharau sana anapora ile cocktail. Anavuta.
Yeah.
Shaona Babu Sefu, yani hiyo kitemi na watu wote wanamuogopa kwa sababu kidali Kingi Mswati mtu wa Kigoma huko kwao.
Kifua kinene.
Basi kila siku kama mazoea yake mimi namwangalia tu vile anavyofanya, lakini kwangu sasa ananiona mimi niko na yule Lamwai, huyo Lamwai mwenyewe mwili mnyonge, lakini maneno yake tu ndo lakini mnyonge.
Mm. Mm. Makali ya.
Babu Sefu jamaa kafia pale pale barazani.
Mm. Yola mwai.
Kafia pale pale Kinondoni, tena na gazeti kashika hivi anasoma. Basi mambo ndio hivyo mpaka nikamaliza ile hela, maliza ile hela, siku zikawa zimeshapita, nikarudi tena zangu kule makaburini.
Shafi.
Nalala tena kule makaburini. Siku hiyo sasa nilipokwenda ile siku ya imeshapita kama wiki hivi, nikarudi tena zangu makaburini pa.
Mm. Mm.
Kuna washikaji wawili, mmoja anaitwa John Mzungu na John Mchaga na mmoja John Mgogo.
Eh. Eh. Eh.
Hao mimi nilikuwa siwajui shughuli zao ni lakini kila wakija mle makaburini na kuta wanapona tu Babu Sefu.
Ni nini? Ah?
Hawa shughuli zao nini? Mimi sasa najifanya farasi.
Mm. Eh.
Bwana katuchukulie sigara, mimi naruka naenda kuwachukulia sigara. Bwana katuchukulie rizla, mimi naruka naenda kuwachukulia rizla nini? Sasa siku hiyo anambia bwana, wewe Mtanga usiwe muoga bwana. Sisi kuna sehemu tushafanya mambo yote shwari. Sasa natakiwa twende ukabebe mazagazaga. Nikamwambia da, twende tukabebe mazagazaga eh. Saa ngapi hiyo? Anambia sisi tutakushtua hapa makaburini saa 9 usiku tutakushtua sio. Twenze tukabebe mazagazaga. Nikamwambia poa. Basi kweli saa 9 usiku ilipofika tu akanishtua mimi. Sasa nikawa natoka nao ile Kinondoni ile. Hii Kinondoni ya Manyanya hii, na kwenda nao Kinondoni Biafra kule uwanjani kule. Sasa wao wako mbele, yani tushapita hichi chuo kikuu Huria hii. Wao wako mbele, mimi niko nyuma. Tunakwenda mpaka wametangulia, mpaka wanafika katikati ya uwanja, mimi niko golini huko. Nimetulia golini huko. Basi wao wakavuka barabara. Vuka barabara, nimetulia na waangalia. Kumbe kutoka ile barabara nyumba wanaokwenda, manake kuna kijinjia kinaingia ndani kule. Kumbe nyumba wanaokwenda ni kama nyumba ya pili tu pale. Sasa ile nyumba ilikuwa ina wagogo, watu wa kuchinja nyama huku Vingunguti. Kumbe sasa na wale walivyosha kwenda mara ya kwanza kuchokorosha, ikawa watu tayari washawaona hawa. Na kuna vitu vingine nadhani wale watu waliviona walivyokuwa wamejaribu kuviiba wale wajomba. Sasa walivyokwenda watu wakaviacha vile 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 vitu wakawatega. Basi walipofika tu ikaanza ukenje. Hao. Basi naomba Babu Sefu kule kule ukenje ulivyoanza, mimi niligeuka huko kwa huko.
Mm, bwana.
Nikarudi zangu mbio spidi sana, nikapita chuo kikuu Huria kile mpaka Manyanya.
Mm. Ah.
Mbolo wajomba bwana wamedakwa kule kule uwanja wa Biafra.
Mm.
Naomba Babu Sefu hivyo walivyofanywa Babu Sefu, yani walikatwa katwa vipande mpaka serikali ilikuja ikasema hii sio kihaki.
Mm. Mm.
Naomba waliwakatakata vipande hivi wagogo wale, wakatakata vipande wote, John Mzungu na John Mchaga.
Wote wakaoa pale pale.
John Mgogo na John Mchaga wote wakauawa pale pale. Na ndo walikuwa mara kibao pale Mazaga, ndo wanakuja na mazagazaga kuja kuweka pale kuuza.
Mm.
Da, mimi nikarudi zangu mpaka kitaani. Ni saa 9 usiku nikarudi zangu makaburini. Nikawa nimetulia makaburini. Mara mshikaji mwingine akaamka kule kwenye kaburi kule. Vipi wewe Mtanga, mbona umekaa hivyo? Wewe ulali bwana hapa makaburini, si hatutaki watu wa kukaa hivyo, tutaka watu walale, tumkija hapa tumelala. Nikamwambia usinilazimishe kulala, kama mimi sina usingizi nitalala vipi? Hapo basi mimi nalala. Nikafungua virago vyangu nikajipiga nailoni pale. Lakini Babu Sefu ule ukenje nilousikia, au sio bwana?
Mm.
Na ule muda wote nilikuwa nimekaa pale juu ya ile kaburi, labda atatokea mmoja wa katika yule John Mchaga au John Mgogo.
Mji mmoja wapo.
Hakuna alotokea. Basi asubuhi asubuhi nasikia watu wanaongea, wametoka zao kwenye mambo yao, washanunua unga, wanakuja kule makaburini Kuvuta.
Kuvuta.
Bwana, kuna wezi wawili wameuliwa uwanja wa Biafra hapo. Nikasema mama, kweli ndo wale ndugu
Ndugu zangu.
ndugu zangu ni John Mchaga na John Mgogo. Sefu. Nikakaza moyo naambua, nikatoka. Kenda mpaka kule uwanja wa Biafra haraka haraka kwenda kuangalia na kwamba kweli ndio, kwenda kuona tu nikajua ndo wao. Huyu nikageuka Babu Sefu nikarudi zangu makaburini. Basi siku hiyo yote Babu Sefu sikutoka pale makaburini. Nazunguka mle mle ndani natulia. Nazunguka mle ndani natulia mpaka ule Lamwai, kwa sababu mtaa wake ni ule wa Wibu ule. Hatoki hapo Wibu. Ilibidi atoke kule Wibu aje kuniangalia kule makaburini. Anaona mbona ule MTA simuoni, labda ndo katika hao waliuawa nini. Hem, ngoja nikamwangalie makaburini. Anakuja kule MTA, naambia vipi, poa. Poa, ngoja niingie. Akapanda ukuta akadumbukia ndani. Vipi ndugu yangu? Kaambia leo mimi sijisikii vizuri bwana. Jisikii vizuri eh? Nasikia kama homa sio. Basi kaa hapa tuvute kidogo. Kakaa pale makaburini, yeye ndo akatoa unga eh. Kavuta unga, kavuta unga. Nikamwambia Lamwai, unajua nini? Yaani ule John Mchaga na John Mgogo hawa ndo alinitoa jana usiku mimi nende nao kubeba zagazaga kule karibu na kupita uwanja wa Biafra. Lamwai ananiambia, ndugu yangu wamekutoa saa ngapi? Saa 9. Eh bwana, usijaribu tena mchongo hiyo. Usijaribu ndugu yangu, kama una rosto ongea na mimi, tutafanya mpango, tutavuta hata kukopa. Nikamwambia poa ndugu yangu, kama hapa mshanivutisha, wacha mimi nitembee nitafute zangu Coco Beach. Poa ndugu yangu. Yeye aruka ukuta anarudi zake mtaa wa Wibu, mimi natokea Kinondoni shamba hiyo. Huyo nimechanganya na kwenda zangu Coco Beach.
Coco Beach.
Kweli Babu Sefu, Mungu si Asmani mpaka Coco Beach. Nianzie wapi kwa Coco Beach? Basi nateremka ufukweni tu Babu Sefu. Nilikuja bonge la mbwa. Bonge la mbwa Babu Sefu. Asubuhi, bonge la mbwa.
Bobol.
Ruka ruka, nikaangalia pale chini naona huyu kacheza sana hapa na mnyororo anauburuza ule mbwa. Nikimuita hivi nimesimama, anakuja mpaka hapa anakimbia, anakuja mpaka hapa anakimbia. Nikasema huyu, nikakaa chini Babu Sefu. Kukaa chini, kaja mpaka hapa kwenye miguu, nikashika ule mnyororo. Jua, nikamwangalia, nikaona huyu sio mbwa wa watu ambao hawana kitu.
Kitu.
Huyu ni mbwa wa watu wenye kitu, yani havi. Unaambiwa Babu Sefu. Nikaikunja ile nyororo, huyo, nikapanda naye juu mpaka nikatokeza barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Nikaingia barabara ya Leaders Club ile. Chap. Basi Babu Sefu nilipoingia ile barabara ya Leaders Club, mara nasikia gari imesimama.
Leaders.
Bwana, mbwa unauza huyo? Nikamwambia mbwa simuuzi huyu bwana. Huyu mbwa kakangu mwenyewe anampenda ile mbaya, unaambiwa. Huyu natembea naye tena. Mara nasikia gari nyingine, imefunga. Bwana, huyu mbwa vipi huyo? Hebu ingia humu ndani ya gari tuongee. Unaomba nikaingia ndani ya gari na ule mbwa akaingia ndani, nikafunga ule mlango. Bwana, tunamtaka huyu mbwa. Nikamwambia bwana, mbwa wa mdogo wangu wa kakaangu mbwa bwana, bwana wewe ongea tu tukupe bei gani? Nikamwambia mimi nitieni jiwe na nusu. Yaani Babu Sefu huyo mbwa mpaka leo nikikumbuka, yaani nimemuuza bei rahisi sana.
Juu ya nusu.
150,000, lakini sio mbwa kuuzwa 150,000.
Mbwa ghali.
Basi yule jamaa pale pale akanambia twende mpaka kwangu, naambiwa. Akanitoa mpaka Haile Selassie Road, akaniingiza kuna shule moja ya msingi pale. Kuna nyumba pale, akaniingiza ndani. Akaniambia mfunge hapa na banda zuri la mbwa. Pale pale akanisabia 180,000.
Bei laki na nusu.
Akaniongeza na 30 juu. Kutia mfukoni.
Hapungui kwenye milioni 3-4 wewe.
Bonge la mbwa Babu Sefu, bonge la mbwa. Basi yule jamaa tena pale pale akaniambia bwana, twenzetu, wewe unaenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda Kinondoni. Twenzetu nikakuache Kinondoni. Akanipa lift mpaka pale Manyanya. Huyo.